Haya bwana, sasa shekhe, kuna ombi kidogo. Hili darasa limekuwa tamu lakini kali, lina mambo mengi. Ikaambiwa kidogo tukienda huko mbele mbele huko ndio tulize maswali pengine yakasahulika. Ikaambiwa kwamba hapa hapa patiwe maswali kidogo kwenye haya kabla ya kuingiza mada nyingine. Sijui tuweke mangapi kulingana na muda.
Matatu.
Na ushauri wa mashehe, maswali matatu. Maswali mangapi? Kulingana na hii mada shekhe aliongea, usije ukaleta mengine kwenye haya, maana kumezungumzwa mambo mengi sana sana sana. Yaambiwa kwamba kumbe Mungu hakumuumba mtu hata ajiruzuku mwenyewe, wakati sisi nkukimbizana kila siku, uko natafuta riziki, nafanyaje? Kumbe ni mbio za bure tu ambazo hazina maana yote, kwa sababu riziki iko tu, umeikimbiza hukuikimbiza, iko mambo mengi sana. Kwa hiyo inshallah tutoe maswali matatu lakini haya bwana, shika sasa hapo maswali matatu kuhusu mada hii iliyosemwa.
Nadhani tumesikia. Inshallah kama wapo wenye maswali kwenye mada hii mudiri aliyoiwasilisha, inshallah asogee hapa aulize. Kama hamna basi, lakini pia nianze mimi kwa yale ambayo nimewasilishiwa hapa kwamba katika mada hii ya manufaa ya kufanya ibada katika akida sahihi, je, wale ambao wanakwenda kuombewa na wasiokuwa Waislamu wakaenda makanisani au kwenye makongamano mengine ya maombi, je, haya yana athari katika ibada zao katika akida iliyo sahihi?
Swali zuri sana kwamba je, mtu anayekwenda kuombewa na asiyekuwa Muislamu na huku anafanya ibada, je, hili ni sahihi na ibada zake vipi? Tukisema kwamba ibada ende sambamba na akida, na katika akida anayokuwa nayo mtu, kwanza kama tulivyoeleza, ni akida ya ukamilifu wa Mwenyezi Mungu, yani kusifika kwa kila ukamilifu na kutakata na kila upungufu. Miongoni mwa kusifika kwa ukamilifu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yeye kuwa mmoja asiye na mshirika, asiye na mwana, asiye na mke. Hiyo ni akida iliyo sahihi. Mtu akiitakidi kwamba Mwenyezi Mungu ana mke au alikuwa na mke au ana mtoto au alikuwa na mtoto, hiyo ni itikadi isiyokuwa sahihi. Mtu akiitakidi kwamba Mwenyezi Mungu ana mshirika, si kuna Baba, Mwana na Roho Mtakatifu na vinginevyo, hiyo ni akida isiyo sahihi. Sasa kama kuna mtu anaitakidi hivyo na wewe ukaitakidi kwamba dua yake inakubaliwa, manake umeitakidi waungu watatu kama yeye itakidi waungu watatu. Umeitakidi Mungu mwenye mwana kama yeye aitakidi kwamba Mungu ana mwana. Maana mtu aitakidi kwamba Mungu ana mtoto, alafu wewe unakwenda akakuombee Mungu, maanake umekubaliana na akida yake ya kwamba Mungu ana mtoto. Lakini pia katika akida iliyo sahihi ni kwamba inama yatakabbalu Allahu minal muttaqina, Mwenyezi Mungu anawakubalia wenye kumcha. Kama wewe waswali lakini huitakidi kwamba Mungu atakubalia dua yako au atawakubalia muttaqina unaowaitakidi kuwa ni muttaqina, wale ambao wanaabudu, wale ambao wamejiepusha na maasi, yani wako katika akida iliyo sahihi, wanamwabudu Mungu anayetakidiwa kwa akida iliyo sahihi, hukuitakidi kwamba hawa wanaweza wakakuombea Mungu, ila anayeweza kukuombea Mungu ni yule mwenye akida mbovu.
Manake wewe umeungana na yule mwenye akida mbovu. Huenda ibada zako zisiswihi tena mpaka utakapotubia. Utubie. Kutubia ni kufanyaje? Kwanza juta kwa nini ulikwenda kuombewa na asiyekuwa mwenye akida sahihi. Na ukishajuta halafu azimia ya kutokwenda tena. Kwanza wakati huo ukijuta usiwe ndo waombewa. Kama hilo nani Mungu amekuzindua saa ya maombi, haraka ondoka, achana na maombi hayo. Halafu juta kwenda kwenye maombi hayo. Halafu azima yako iwe ni kutorudi tena katika jambo kama lile. Hapo ndo utakuwa umetubia. Iqlaa sasa ni ile kwamba pale ukiwa kwenye maombi ondoka haraka, usiwe tena kwenye ile. Manake toba ina mambo matatu: al-iqla'u, kujitoa katika kile ambacho nakifanya kisichofaa. Halafu anadam, kujuta kwa kufanya kile. Halafu adamu laudi, azimia kwamba hurudi tena. Kwa sasa katika hili iqla'i ni ile kwamba kama umezinduka saa ile ya dua, haraka ondoka, ndio jambo la kwanza. Uondoke pale kwenye dua ile, halafu juta kwa kwenda pale, azimia kutorudi tena. Hapo ndio sasa ukiswali swala yako itakubaliwa, kwa sababu umerudi katika akida iliyo sahihi. Lakini muktadha wa lilo lilolifanya ni kutoka katika akida iliyo sahihi. Na usahihi wa ibada unaanza kwenye akida, unaanza kwenye akida. Akida ndiyo hasa malengo ya zile nguzo za imani. Maana akida ndio imani. Akida, mtu atakiwa awe muumini ambao nguzo zake ni kuitakidi yale mambo sita. Nguzo za imani, hiyo imani ambayo ndiyo akida, ambayo wakieleza wanasema at-tasdiqul qalbiyyu, al-imanu huwa at-tasdiqul qalbiyyu. Imani ni kusadiki kwa moyo, na kusadiki huko kwa moyo huwa wakaendeleza akasema tasdiqul qalbiyyu biwujudil khaliq. Sasa nguzo zake ni haya mambo sita: al-imanu billah, kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumwamini kwamba yeye ni maujude, ni mutasifun bikulli kamali, munazzahun an kulli naqsin, kwamba haya ya mambo mawili haya matatu. Kwanza wujud, kupatikana kwake. Pili, ittisafuhu bikulli kamali. Tatu, tanazuhuhu an kulli naqsi. Ambapo sasa katika hizi sifa tatu hizi, mambo haya matatu haya yanazaa akida 41. Hasadatul Ashaira wametuwekea akida ngapi? 41. Ya kwanza kabisa ni hiyo alwujudu, halafu na zinakuja kina alqidam, kwamba yeye Mwenyezi Mungu yupo, ni maujudi, uitakidi hivyo atasdiqu biwujudi khaliq, uitakidi uwepo wake. Halafu sasa uitakidi kwamba huyu hakuzuka maujudi, huyu ni kadim. Pia uitakidi kwamba hata kuja kutoweka. Hizi sifa hizi zimewekwa ndo za kwanza kwanza kuziitakidi, awepo uwepo wake, lakini vile vile kwamba hana mwanzo, hakuna siku hakuwepo kabla hajaziumba siku, manake alikuwepo. Halafu na bakaa, kwamba haitokuja kutokea siku moja au sekunde hata chache kwamba kwa sekunde hizo Allah subhanahu wa ta'ala hakuwepo alafu akarudi tena, haitakuja kutokea hivyo. Kona nyingine mpaka zinafika 40 ambazo hizi hapa kuzifafanua mambo yatarefuka sana. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Juma Pepo. Shekhe, swali langu lipo, ikitokea mtu ametingwa alafu akakosa mtu sahihi wa kumfanyia dua, sasa akabebwa akapelekwa huko alikopelekwa, ikatokea sasa amekufia kilingeni, kabla ya kujuta, huyu mtu hukumu yake ni nini?
Kwanza kuhusiana na swali la Bwana Juma, bwana, masala ya kwamba mtu kafa katika hali gani, hayo biadillah, ni Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo atakayejua kwamba huyu bwana huyu kenda kilingeni akafia pale pale, nini hukumu yake. Sisi kama Waislamu, na ilikuwa twaswali naye msikitini, tutachukua dhahiri yake, tutamuosha, tutamswalia, tutamzika. Lakini sasa kwamba pale alipofia pale kafa mahali ambapo panakwenda kinyume na akida sahihi, hiyo hukumuhu ala Allah, tumwachie Mungu. Yeye ndo atakaye hukumu kwamba huyu kafa kafiri, kafa Muislamu, enda peponi, enda motoni. Sisi tutatekeleza wajibu wetu kwamba tumeswali naye, twaswali naye, tutamswalia. Na huku tukisema watu wasiende, sababu ukienda kuna hatari, huoni mpaka tunapata kigugumizi cha kusema umekufaje, mpaka watu wakapata kigugumizi, wale ambao Mwenyezi Mungu asema mtakuwa mashahidi juu ya ardhi. Sasa mashahidi wenyewe washindwa kusema huyu Muislamu si Muislamu. Kwa takiwa tuepuke jamani, eh? Ehe.